Asante wewe ambaye unafuatilia Sanchopro, asante wewe ambaye una like, asante wewe ambaye una comment, asante wewe ambaye umekwisha kusubscribe, au sio? Mimi ni Sanchopro, Sancho JR. Kwa mara nyingine nipo na kungwi. Kungwi mtoto. Kuna faida nyingi sana na watu waga wakisikia nimesema kungwi basi wanakuwa wanafurahi, wanaenjoy na wanajifunza vitu vingi sana. Nisiwe naongea sana kwa sababu nipo naye, nipe naye uwanja kidogo aweze kukusabai, kuzungumza na wewe. Tunajifunza vitu vingi sana. Kungwi.
Yeah.
Kuna watu ambao wanahitaji pale kukusabai, kuona vile ambavyo wewe unakuwa unanyumburika, yani the way kama kungwi, basi kuna watu ambao wako chini yako, sio?
Yeah. Wapo, na kiukweli mimi napata raha au napata furaha mnavyozidi kunifuatilia. Naamini nawapenda na mnanipenda pia, na ndio maana hata natoa madini ili kuweza kuwapa na watu wengine.
Ukipita pale ukitoka nyumbani ukapanda gari mpaka ukashuka Facebook utakutana na Sancho JR Rawan. Lakini pia ukitoka pale kituo kinachofuata ni TikTok ambayo unakutana na Sancho JR. Ukiachana na hapo sasa, Konda anakupeleka kwa mfano mbali. Anapokupeleka kule mbali, anakufikisha kwa YouTube ambapo pale utakutana na jamaa anakusubiria anaitwa Sanchopro. Hiyo vyote ni nauli yako ndogo sana, na mara nyingi ukiweza kushuka katika hivyo vituo, basi kuna faida ambayo unaipata. Kujifunza namna gani ambavyo wewe unatakiwa kuwa, namna gani mapenzi unatakiwa kuyaendea. Lakini leo kuna kitu ambacho kina faida kubwa sana tumekiandaa kwa ajili yako. Wewe si unapenda mapenzi, si ndio Kungu?
Yeah.
Unapenda mapenzi?
Sana. Napenda.
Hebu tuzungumzie sasa faida juu yao. Kuna mtu ambaye anataka kujua kuna kitu ambacho mimi nakitamani, sijajua nyinyi kwa nyinyi wanawake au kwa upande wako wewe. Leo labda ni dili katika upande wa manii au spam.
Aha.
Ndio?
Yeah.
Matumizi ya spam au faida ya manii kwa mwanamke ni yapi?
Kiukweli manii ama spam za mwanaume zina faida kubwa sana mwilini kwa mwanamke, na zina faida nyingi sana sana mwilini kwa mwanamke.
Mimi naonaga tu kwenye video, kuna wakati nilikuwa na mama ananichapa sana, kuna video nilikuwa naangaliaga na mimi nishazijua. Kwa wale ambao walikuwa kama mimi, kuna video fulani hivi tulikuwa zitaja 10 za Kirumi, si ndio? Tulikuwa tunaona wanawake walikuwa wanazimeza zile manii. Sijui zina faida gani. Sasa wewe hapo unanifungua kwamba kuniambia zina faida kubwa sana kwa mwanamke.
Yeah, manii za mwanaume zina faida sana kwenye mwili wa mwanamke. Amini kwamba kuna mwanamke leo hii akiwa amesex na mwanaume wake, labda ndo mwanaume mwingine anapenda tu automatic anakuwekea. Ushaelewa? Anakwambia mimi sipendi, mimi siwezi bwana uchafu. Jamani, amna. Manii ni kiburudisho cha mwili. Kwanza, yani tukianza kusema tutoe faida za manii kwenye mwili wa mwanamke ni nyingi, hatutomaliza. Ila kama kuna uwezekano basi tuongelee tu chache.
Mimi naona ni manii za mwanaume inasababisha akili ya mwanamke ifanye kazi kwa haraka zaidi.
Yeah. Ni ukweli usiopingika.
Akizimeza.
Yeah.
Ni hapo tunazungumzia pale mwanamke ambaye ananyonya popcorn. Si ndio? Alafu akaweza kuwameza wale walinzi ambao wanamwagwa na mwanaume.
Yeah.
Zinamfanya akili yake ifanye kazi kwa haraka zaidi.
Inakulinda hata ngozi yako pia. Ushanielewa? Mwanamke ambaye manii ya mwanaume yamemwingia na yakakubaliana na via vyake, basi mwanamke huyo atakuwa ni wa tofauti. Kwa sababu manii inamfanya mwanamke mwili wake kulendemka vizuri. Kwanza inakujenga kiakili, inakuweka mbali na msongo wa mawazo. Umeshanielewa? Hiyo ni manii, tunaongelea manii ya mwanaume. Inakutengeneza uti wako wa mgongo.
Yani watu wanasemaga kuna ule uteuti ambao unakaa kwenye joint hivi.
Kwa manii ya mwanaume ukiimeza pia inasaidia kwenda kukaa kwenye uti wa mgongo, kurekebisha fulani hivi kuwe na mtelezo mtelezo.
Yes, na pia inaleta hamasa kubwa sana kwenye kuanza hilo tendo. Yaani inakufanya hisia zako zinakuwa za karibu.
Nilienda mbali nikasikia kwamba manii ya mwanaume inatengeneza dimashepu. Hiki kitu nimeshangaa.
Tukisemea shepu baina ya watu, kuna watu ambao wana shepu za asili, haipingwi. Mfano ukiongelea kungwi, kama kungwi hapa nina shepu langu la asili, lakini ukiachana na
Hebu simama kidogo kuone, labda wanaona kama unatania hivi.
Ah, yes, ngoja nimalize. Ukiachana na shepu yangu ya asili, lakini pia mwanaume wangu ni mtu ambaye nikachangia sana kuineemesha hii shepu, kwa sababu manii yake na ya kwangu vimemeji, na ndio maana saa hizi nikikutana na watu ambao wameniona hapo awali, utasikia wanakwambia, "Ah, siku hizi umezidi kuwa na makalio makubwa, siku hizi umezidi kuwa na shape kubwa." Ina maana hapo tayari kuna kitu ambacho unakigundua. Jamani, kungwi wenu na mimi nimebarikiwa walau kidogo. Nimevaa dela jamani, lakini kanaonekana si tu, tunakaona tu tushepu twa mbali. Ehe. Kwa hiyo manii ina faida kubwa sana kwa mwanamke. Yeah.
Hey, mimi nilikwambia kwamba huwezi kumpata sehemu yoyote ile, ila ukiwa unapendelea kupitia njia hii ambayo itakupeleka mpaka kwenye Sanchopro, ukisubscribe pale, vitu vingi sana utajifunza. Hayo ni manii ya mwanaume. Sasa kuna wale ambao wana wakiwa wananyonya borkoni, unakuta mwanaume anapomwaga wale walinzi, yeye anakimbilia kuwatema. Kwa hiyo yeye ina maana hapati faida yoyote kupitia hiko kitu.
Hana faida anayoipata, lakini pia huwezi kumlaumu kwa sababu hajui faida ya hicho kitu. Lakini huenda leo hii huyo mtu akakutana na sisi, akakutana na hili somo, sidhani kama atatamani tena kutema.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo wewe ambao unanifuatilia hapo, hii ni Sanchopro na hapa tunazungumzia faida ama umuhimu wa manii za mwanaume ama spam za mwanaume kwenye mwili wa mwanamke. Mpaka hapo tushaona vitu karibia vitatu hivi faida, yani kama tatu hivi, lakini kuna nyingi zaidi ya hapo. Pia manii ya mwanaume yanasaidia macho yako kuwa meupe, yani macho unakuta na mwanamke ana macho meupe
Yeah, ni kweli inasaidia pia.
kwa wale ambao wanatumia kwa kumeza.
Inakufanya pia unakuwa comfortable sana kwenye mambo yako, yaani unakuwa ni mwanamke wa kujiamini.
Oh. Hebu ngoja. Kuna kitu hapa nijaribu kucheki. Kwenye ngozi nyororo, si ndio? Maanake kuna ngozi nyororo, kuna ngozi imara na kuna ngozi iliyokomaa, si ndio? Lakini haya yote yanaweza kafanywa na manii. Je, kuna wale watu ambao wanapaka manii? Yaani kuna mtu ambaye una wakati unafanya naye tendo, ukishawamwaga nje wale walinzi wako, yanatumia kwa kupaka labda kwenye kifua, kwenye maziwa, kwa namna kama anakuwa anayachua kwa kuyapeleka juu. Hii inasaidia kumfanya awe na chuchu kidogo ambazo zimesimama, zimenawiri hivi, zimemelemeta.
Haki ya Mungu. Ni kweli, ni kweli, lakini pia ni nzuri pia ukitumia usoni.
Kwa kupaka.
Sio utumie alafu toke nje. Tumia muda ambao uko ndani, jipake, kaa kwa muda, kisha kajisafishe.
Najua kuna vitu vingine hujawahi kuvisikia, lakini kwa sababu dunia ndio kwanza inaendelea kuendelea kuendelea itaendelea, basi kuna vitu vingi sana ambavyo huenda ukawa huvijui, na Sanchopro ipo kwa ajili ya kukujuza. Haya ni mahaba, ni mapenzi. Wewe kama mtu ambaye ulikuwa hawejui haya, basi tunakupa nafasi ya kuyajua hayo. Kwa uchache tu tumezungumzia umuhimu wa manii, japokuwa ina faida nyingi sana kwenye mwili wa mwanamke, si ndio kungwi?
Ndio.
Kwa faida sasa, Wale ambao hawapendi kutumia, kuna mwingine anasema, "Ai, ni hapana," si ndio? Eh? Ushauri wako ni kumfanya ajaribu jaribu na kujaribu ili aweze kuanza kutumia kwa kumeza.
Yaani sio kujaribu, tujitahidi sana kudeti na watu ambao tunawapenda kutoka kwenye mioyo yetu. Unajua mimi mpenzi wangu kwa sababu nampenda kutoka moyoni, hakuna kitu kwenye mwili wake mimi nitakiona ni cha ajabu au kichafu.
Oh.
Ni kwa sababu gani? Yupo moyoni, hayupo nje ya moyo. Kwa hata manii yake siwezi kuyaona mabaya kwa sababu tayari ni mtu ambaye yuko moyoni mwangu.
Kwa hiyo hiyo pia inatokana na aina ya mwanamke au mwanaume ambao uko naye, eh?
Upendo. Iko hivyo.
Eh bwana, mimi nakuwa nafurahi, nafarijika sana napokuwa na Kungwi. Kungwi ana vitu vingi mno, na nisikunyime wewe, nisikunyime chochote kile. Kama unahitaji kujifunza zaidi, usiache kumfuatilia. Hii ni free tu, usiache kumfuatilia. Mwenyewe atakwambia wapi anapopatikana. Unaweza kuDM hapo, kisha comment tu kitu ambacho huenda kinakusumbua na unahitaji maelekezo ama unahitaji kufundishwa jambo fulani. Ukisha ni comment hapo, basi mimi nitaangalia namna gani naweza kukuunganisha na Kungwi au pia mitandao ya kijamii yupo. Hebu uambie wapi ambao wanaweza kukupata.
Kwenye Facebook page yangu natumia kama Cha Upepo Hassani, na pia kwenye TikTok natumia kama Pipi wa V. Hayo ndio majina ya akaunti yangu. Kwa msiache kunifuatilia jamani, material ni mengi, vitu ni vingi. Lakini pia msisahau kwamba kuna vile vya private tunaweza tukafanya tukiwa mimi na wewe au wewe na mimi tukiwa tunaangaliana. Cha kufanya ili unipate, ingia kwenye akaunti ya Sanchopro ili uweze kusubscribe pale, uje DM kwenye pale, huyu atanitafuta mimi, ataniambatanisha na wewe ili kuja kufanya kitu kizuri zaidi.
Hapo tutakuwa umekuelewa. Tumeiacha kidogo kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Nipo na Kungwi tu awamu hii, si ndio? Eh? Asante sana.
Asante.
Kungwi. Kuna kasura fulani hivi kamdori.
Achana na kasura.
Niangalie nini?
Zingatia shape iliyotengenezwa na manii.
Asante.